Glory to God. Happy New Year. Happy New Year. Blessed Sunday. Blessed Sunday. Ni siku nzuri kabisa. Yaani ni Jumapili ya ni ya ngapi? Ya pili eh? Jumapili ya pili ya mwaka wa 2020. God, ya mwaka wa 2021. Mama Taifa tumeshatoka kwa 2020, sasa tuko 2021. Jumapili ya pili. But God is good. So far so good. Na najua Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Mtu kama Daudi, Mungu alimpatia divine connection ya Jonathan. Alimpatia divine connection ya Jonathan. Ya na wengine tu kwenye Biblia, ukisoma kwenye Biblia watu ambao Mungu aliwaconnect na watu wengine wakaweza kufika Galilaya. 2021 tunahitaji divine connections tuweze kuingia Galilaya. You need a divine connection katika ndoa yako, katika career yako, katika huduma yako, katika biashara yako, unahitaji divine connection. Now, when God gives you that divine connection, utapenya na utafika Galilaya. Na divine connections huwa hawaji, hawana makasiriko. Maana wanakuja katika maisha yako wakati ambapo Mungu anataka, na wakishatekeleza kile ambacho Mungu alikusudia, hata wanapoondoka wanatoka bila makasiriko, because it was divine. Si connections ambazo ni sisi tumejitafutia, zingine za kujisukumia, zinatuacha tukiwa tumekwazika. Tunakataa hizo connections mbovu mbovu za kutuacha tukiwa na depression na frustration na zingine za kutuharibia majina. We need divine connection this Sunday and this day, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I speak divine connection katika maisha yako. I speak divine connection katika ndoa yako. I speak divine connection katika career yako. I speak divine connection katika huduma yako. Mchungaji, I speak divine connection katika huduma yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey, hey, katika biashara yako, I speak divine connection katika jina la Yesu. The visions, the dreams ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia, I speak divine connections. Mungu akupatie Jonathani wengi tu, Mungu akupatie ma connections nyingi tu uweze kufika Galilaya. This is what we are decreeing today, na hili ni letu mwaka huu wa 2021. Mwenyezi Mungu atupatie divine connections na tutafika Galilaya na tutashuhudia, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Basi Mungu akupatie hiyo connection uweze kuinuka na ufike Galilaya. Blessed day, blessed Sunday. Mungu atutende mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen and amen.